Mfumo huu unakwenda kuondokana na mfumo wa matumizi ya karatasi na kuondokana na kadhia ya watu kujirudia ili kupata takwimu sahihi. Lakini kupitia ubalozi wa Marekani, Water Reed inaamini kwamba mfumo huu unakwenda kuwa suluhisho ambapo mnufaika wa dawa ambazo zimekuwa zikipatikana kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ataweza kupata huduma mahali popote ndani ya Tanzania.
This equipment will help the government of Tanzania to make data-driven decisions about HIV and also be able to store the data confidently and confidentially going forward.
Tumezindua leo kwa mkoa wa Mbeya, lakini kwa niaba ya mikoa mingine pia ya Songwe, Rukwa na Katavi ambako nao pia tayari tunaendelea na kutoa hizi devices. Na hii ni juhudi za serikali katika kuhakikisha tunapata takwimu ambazo ni za usahihi ili tuweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi.
Kwa mfano mimi ni mkoa wa Mbeya, manake nimerejista watu wangu wa ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini anapotoka mtu kutoka Songwe, kutoka Bukoba, kutoka Mwanza, manake ninapomrejista kwa fingerprint, manake naona alikuwa registered Mwanza. Kwa manake hawezi kupata huduma mbili sehemu yoyote, atapata huduma moja kwenye eneo moja kwa wakati mmoja na ndani ya nchi moja.
Lakini kulingana na baadhi ya wanufaika wa mfumo huu, wameeleza kwamba umekuja kipindi mwafaka na sasa wanaamini majibu yao watayapata kwa kupitia sehemu yoyote ile, na kupitia alama ya vidole wanaweza kupata huduma mahali popote Tanzania.
Kuna mtu anakuta anapata huduma hapa mkoani, amesafiri labda ameenda Songea. Amefika Songea kule, amechukua mara ya kwanza, amechukua mara ya pili, mara ya tatu amkatalia kuchukua dawa, anaambia urudi kwenye kituo chako. Anaona sasa ili mimi utaratibu uende uende vizuri nipate dawa, anaenda kupima tena upya. Anaweza kuanza huduma ya dawa upya. Kwa hiyo itasaidia kupunguza hizi changamoto.
Zamani kwa kutumia kadi tulikuwa tunapata changamoto hasa kwenye kuwapoteza wateja, yani LTF. Lakini sasa hivi kwa mfumo huu wa alama za vidole utatusaidia kupunguza LTF, pia kupunguza mix-up.
Kulingana na Water Reed, mfumo huu unakwenda kujibu kero ya muda mrefu ya Watanzania wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kupata huduma mahali popote pale ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini mkoa wa Mbeya ni miongoni tu mwa mikoa michache ambayo imeanza katika utekelezaji, na lengo ni kufikia nchi nzima ili kila mtu anaishi na virusi vya ukimwi aweze kupata huduma hii mahali popote ndani ya mipaka ya Tanzania bila kujali ni wapi na mahali gani na kwa wakati gani. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.